So dakta mtazamaji, ule wakati ambao umeusubiria kwa hamu umewadia, na ndani ya studio tuko na Bi Grace Watiri. Bi Grace ananiambia na miaka 25 kama sijakosea, 29 kama sijakosea.
29. Yeah.
Labda kwa haraka haraka tueleze wewe ni nani ili mtazamaji aweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Grace Watiri. Nimezaliwa mahali panaitwa Ruiru, Morera. Nimezaliwa na wazazi wote wawili, nikalelewa na wazazi wote wawili. Na kwetu tuko wawili peke yetu.
So story yako inaanzia wapi? Unasema kwamba masaibu yako yanaanza tangu utotoni, vile ulivyolelewa mpaka mahali ulivyofika, na kuna sababu kuu mbona tumekualika ndani ya studio.
Utotoni. Yeah. Yeah.
Lakini kabla tufikie hiyo sababu, tueleze utoto wako ulikuwaje?
Mi nimelelewa kwa familia yenye wazazi walikuwa wanapigana sana. Wazazi walikuwa wanaishi vita, vita, baba, mama, kupigana. Mara mingi tulikuwa tunaishigi nyumba ni ya kupigana tu vita. Hatukukuwa na siku ya furaha kwa nyumba yetu.
Ni wazazi, baba na mama, na nyinyi mlikuwa wangapi kwa nyumba?
Na baba na mama tulikuwa wawili. Huyu mkubwa hakuiona sana juu mara mingi alikuwa boarding school. Mimi ndio nilikuwa mdogo na mimi ndio niliishi na mama na baba pale kwa nyumba muda mwingi. Na hiyo ikachangia mpaka mimi kufika darasa la 8 nikakosa kuendelea.
Mahali umefika.
Mamangu alikataa kunisomesha.
Lakini ulikuwa unaona wakipigana ni kitu ambacho kilikuwa labda kinakudhuru wewe, kinakuaffect psychologically.
Kilikuwa kinani affect, lakini si blame mtu yoyote, si blame mtu yoyote, mtu asini misquote. Ni mama yangu hakuwa mtu ule wa kusikiza. Hajui kusikiza mtoto. Anajua ni ile malezi ya zamani, ile ya mtoto aambii mama kitu. Ambii mama ninaumia, ambii mama ninafikiria nini. Yes.
Ulikuwa unajaribu kumwambia mama hivi vita vyako na baba.
Nilikuwa najaribu kumwambia, ananiambia I'm rude. Pia anabaki amenipiga. Yes.
Na mzee ulikuwa unamwambia baba kile mnachofanya sio sawa.
Mzee nilikuwa namwambia at least babangu alikuwa ule mtu wa kusikiza, lakini ikifika pande ya mama, mama hakuwaisikiza. Yeah.
So ikaendelea hivyo mpaka ukafika darasa la 8.
Ikiendelea hivyo na venye unajua Lulu, mtoto anaangalianga tabia za mama sana, si baba, juu mama ndio tunashinda naye sana. So mi nikaonanga sasa hata hiyo vita yao ilifika mahali ikakuwa sasa nikaa normal. Juu najaribu kusema haisemeki.
Walikuwa wanazozania nini haswa?
Sasa walikuwa wanakunywa pombe wanapigana. Yaani tu ni vita tu zile za ndogo ndogo, vitu tu ndogo ndogo.
Za upuzi tu.
Yeah.
Alafu ukafika darasa la 8.
Nikafika darasa la 8. Nilipofika darasa la 8, juu ya nimekuambia mamangu alikuwa ananiambia mara mingi I'm rude, nikimwambia mambo venye nasikia. Kwa hivyo ikafika hatusikizani sana, hata akakuwa hanioni nikaa mimi nikaa I'm useful kwa alikuwa ananionanga mimi ni useless.
Mtoto wake. Maisha yake.
Hata akinikompare na huyu mwingine, juu huyu washindi na yeye amwambii, ule anashinda anakuanga boarding school, akaeka ule karibu sana, mi akanifanya mi
Manake ulikuwa unaona mambo yote ambayo yanatokea ndani ya nyumba.
yeah. So mpaka alikuwa akiniangalia ananiangalisha na huyu mwingine ananiona ananichukia tu, nikaa kunichukia, sijui ama ni kunichukia sitasema, lakini alikuwa ananiita hippopotamus.
Mama yako mzazi.
Yes, Ananiambia you are useless, huwezi wajisaidia. So pia hiyo ikaongeza.
Ukawa na uchungu.
Yeah. Nikamaliza class 8 na nikapass, nikaitwa secondary. Secondary akaniambia sitapelekwa pale penye nimeitwa.
Uko umeitwa shule gani?
Nilikuwa nimeitwa St. Michael's Thika. So akasema sitaenda. Either nifanye course ama niwache. Na ikakuwa hivyo, shule yangu ikaisha hapo.
Uliishia darasa la 8.
Iliishia hapo.
So baada ya kuambiwa kwamba hautaenda, maisha yenu yalikuwaje na wazazi? Mbona mzee hakusema kwamba mwacha aendelee?
Babangu alikuwa the type of father hakuwa na say kwa nyumba. Yeye alikuwa tu a father, just being a father. Yes.
Sio dad.
Sid.
Wanasema kuna dad na father.
Yes, kuna dad na father. Pole kwa kusema hivyo, lakini babangu sasa ndio nikiwa utu uzima nilinotice kweli babangu hakuwa na say.
Yes.
Alikuwa hana usemi kabisa kwa
Hakuwa na usemi kabisa.
Sasa bado ushaambiwa kwamba hakuna kuendelea mbele kimasomo. Nini haswa kilichofuatia?
Nilikaa nyumbani nikaendelea kuona vita. Vita ikakuwa mingi mpaka nikaamua kutoka nyumbani nikiwa na miaka 20.
Ukiwa na miaka mingapi?
Nikaanza kutembea
Ukaambia wazazi kwamba mimi natoka kwa hii nyumba, sitaki tena kurudi.
Yes, niliwaambia first.
Wakakwambia?
Ilifika mahali nikaanza kuuliza mamangu, huyu ni babangu kweli? Juu ile vita wanapigana, my mom alikuwa na overpower my dad. Tutasema ni mama alikuwa anapiga dad sana. Pole mam, lakini I have to say it.
Oho.
Alikuwa na nikaa yeye ndo alikuwa na overpower my dad. So mimi nikaanza kuuliza mama yangu, huyu ni babangu kweli? Na kama huyu ni baba, kama hii maneno naona sioni nikaa babangu, nionyeshe babangu. Juu kama unamheshimu kama babangu, huwezi kuwa unafanya vitu zingine nikiona. My mama akasema I'm rude, tukakuwa tunagombana gombana. Siku moja walikuja wakapigana usiku sana
Ulikuwa umelala?
nikiwa nimelala. Asubuhi nikaamka nikaambia mam, nataka kutafuta kazi, lakini kumwambia hivyo ilikuwa nia yangu nitoke nyumbani. Akaniuliza utafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nitafanya kazi yote hata kama ni ya kuuza ba. Akaniambia unaona, you are so useless, unafikiria mambo ya ba. Nikamwambia ningekuwa mtu useful, ungetaka nikuwe mtu useful, ungenionyesha the meaning of being useful. Kwa first kuheshimu my dad, second kukuwa unanisupport kwa kila kitu kenye nafikiria na kunisikiza. Tukaletana juu, mimi nikatoka nyumbani. Hapo ndipo nilianzia my life journey.
Ndio maisha ikaanza sasa.
Yeah.
Sasa ulijipata wapi?
Nilijipata nimerent kanyumba ka 700. Ninalala chini pale, nikaanza kufanya vibarua za kufua nguo.
Ulitoka na nguo zako nyumbani?
Nilitoka na nguo zangu nyumbani. Nakumbuka kitu nilibeba ya mamangu ni kifuli tu ya kufunga ile nyumba nilipata na my savings.
Ukisema savings, ulikuwa unafanya kazi gani mpaka ulikuwa una save?
Nikipewa 20 shillings naweka. Nikienda nikitumwa dukani nikibakisha change naweka.
Unaweka.
So nilikuwa nina prepare venye nitatoka nyumbani. Kitu nilibeba nyumbani ni savings na kifuli ya mama.
Padlock.
Nikaenda nikakomboa just behind yeye. Sikuenda mbali juu nilitaka nifuatilie pia nyumbani bado venye kunaenda. Mi nikaanza kufanya vibarua vibarua.
Akajua umehama tu karibu na.
Alijua.
Na hakukuuliza mbona umehama nyumbani?
Alinifikia, lakini kunifikia kwake, unajua mzazi normal. Mi ni mzazi sasa ndio naelewanga uzazi. Mzazi normal, ukiona mtoto ametoka, amefika point hajai toroka nyumbani, ametoroka na ni mtoto wa kike, utarudi chini umtafute, ujue.
Namuulize.
My mama alinitafuta, lakini alinitafuta akiwa juu, akiwa sasa simba ile, mpaka anaambia watu wa kijiji huyu ni cast, kazi yake ni kutembea na wanaume. So akaniweka mpaka mentality ya kukuwa naweza kuwa na wanaume. So ikwa kwa fikra zangu.
Na si kitu hata kilikuwa kwa fikra zako.
So mi nikaanza kufanya tu vibarua twa kufua nguo, nikafua nguo. Napata huyu mwanaume juu naambia natafutanga mwanaume. Wanaume unajua ukiendorse kitu lazima watu wakuje. Au hiyo kitu umeendorse lazima ujaribu, ijaribu uone ama hiyo kitu itafanya. So wanaume walianza pia kuniapproach. Wanasikia ule anatafutanga wanaume, wakaanza kuniapproach. So mimi nikaanza kutafuta sasa boyfriends. Na hapo ndipo nilipata my first boyfriend. Unfortunately tukawachana. Sitasema unfortunately, fortunately tuliachana juu pia yange ni createa troubles ambayo it's part of my personal life.
Okay.
I'm not willing to share that. Nikafanya vibarua, nikaweza kuendelea na kujilipia nyumba. Nikafika point nimebuy tu vitu twa nyumba, but life ikakuwa ngumu sana. Nikapatana na the second boyfriend ambaye sasa ndio baba ya watoto wangu. So huyu alinipata kama niko na shida mingi, sipati vibarua, niko hivyo nalala njaa, sijazaa bado, miaka 21.
Hapo ulikuwa hujazaa wala nini? Okay. Miaka mingapi? Okay.
Tukakuwa in a relationship. After 3 months nikakuwa na mimba
Bado ukiwa katika huo mtaa wa mama?
nikiwa mtaa huo wa mama. So hapo penye nilipata mimba nikamwambia niko na mimba na sitaki mama anione nikiwa na mimba. Kaniambia sawa, nitakupeleka mbali. Akanipeleka Dandora. Dandora. Hapo Dandora tukakaa tukapata huyu mtoto. Kanipeleka kwao. Kwao nikaenda nikapata pia yeye kwao kulikuwa ni vita na baba yake ako jela. Ambayo siwezi kukuambia babake alifanya nini, but baba yake pia hakuwa mtu
Pia wao wana historia yao kwao.
Pia wao na historia yao, na historia yao inakaribia yetu, juu pia babake na mamake walikuwa wanapigana. Babake alikuwa unfortunate, ako na bunduki, alikuwa anapigisha bunduki mpaka kwa plot penye wanaishi. So mi tukakaa na yeye tunavumilia.
So ukaona ni kama ni maisha ya kawaida.
Mi sasa hiyo
Nyumbani kuko hivi na kwa mume wako pia ni
kuko hivyo. So si tukakaa. Lulu, kama venye inasemangwa, kila kitu inakufuataga. Matendo yako yote yanakufuata. Hata ile ya nyumbani utaifuata. So mi ikabidi hiyo vita yote ikarudi sasa kwangu kwa nyumba. Hata tukakuwa tunapigana na mzee.
Kwa kwako ni kawaida.
Kwangu ni kawaida. Na venye nilikuwa naona mama, mzee kwanza ndio alikuwa ananipiga, nikikumbuka mamangu vile alikuwa anagongwa, pia mi na fight back.
Inarudi.
Inarudi. Ina replay tu venye akinigonga, nakumbuka siku fulani mamangu venye aligonga babangu, nalipisha.
Na wewe unagonga.
Sasa yeye akiona hivyo anazidi kugonga. Argument kidogo ikikuja juu ya amezoea mimi pia ni wa kugonga, ananigonga. Tunagongana.
Na mko mnatetea nini?
Vitu ndogo ndogo kama kukosa kupeana pesa ya chakula. Zile tu vitu ndogo zilikuwa kwetu ndizo zilikuja huku. Alafu sasa yeye pia akakuwa ni mtu wa kuvuta bangi, kukunywa pombe, kutumia madawa dawa.
Na kazi anafanya ama alikuwa afanya?
Alikuwa anafanya leo, kesho yuko kazi. Na mi bado nang'ang'ana. Nitasema Mungu alikuwa bado mwema kwangu juu kwa bidii zenye nilikuwa nafanya Mungu alikuwa anani award. Kwa hiyo tu vita, hiyo vita nika manage, nikaeka orodha. Inaitangwa orodha huko Dandora, auction kubwa ya vitu electronic second hand. Nikakuwa ina pick vizuri sana. So mi nikipata pesa nikikuja nayo kwa nyumba, sasa yeye yuko kazi, hajapata pesa, anaiba pesa yangu. Vita inaanzia hapo.
Na yeye ndo alikuwa amekuanzishia biashara mama?
Hapana, mimi ndio nimejianzishia. So tukaishi hivyo mpaka nikaona enough is enough.
Ukanotice kwamba anaiba pesa zako kidogo kidogo.
Anaiba pesa na tunapigana, na hizi vita zimekuwa too much. Ukiniangalia Lulu huku niko black. Hizo ndizo permanent marks aliniacha. Juu hii ikipona, hii inarudia. Hii ikipona, mtoto mmoja.
Hapo watoto washazaliwa.
So venye niliona hii hii ni wacha ifike mwisho. Nikatoka. Nikaona siwezi rudi nyumbani. Nyumbani nikiulizia nasikia bado kuna vita, zile tu vita za baba na mama.
Mama na baba bado wanaendelea.
Bado wanaendelea kupigana na mimi natoka huku juu ya kuchoka na vita. So nikaona siwezi rudi nyumbani nijikombolee maisha. Nikaenda Saika. Nikakomboa nyumba. Kule mzee ananifuata daily. Na akinifuata ni kunipiga.
Mzee wako sasa. Na nani alimuonyesha mahali unaishi?
Marafiki ananipiga, akikutana na mimi hata kwa barabara atanirarulia nguo.
Hivyo tu.
Hivyo tu, urudi utapata mwanaume. Kwa hiyo harakati ya kufuatana kupigana, nikarealize niko na mimba ya pili. Nilitoka na mimba ya pili.
We. Na hapo mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Ako na miaka 3. So nikaona hata kama niko na mimba sitarudi.
Mapenzi ilikuwa imeisha.
Nika decide mpaka nikamwambia, mimi hata unipige sitarudi. Akaniambia najua uko na mimba. Na hiyo nikamwambia mimi mimba sitatoa na nitazaa na mtoto akue na nitajilelea. Akaniambia mimi naye siwezi ona mtoto wangu akitembea huku na si mimi ninalea. Nikamwambia hata utumie excuse gani hatutarudiana. So akaniambia wewe mwenyewe utasubmit ama mmoja wetu ende jela mwingine ende kwa kaburi.
Nani alisema maneno hayo?
Yeye.
We.
So ikakuwa ni kukutana kupigana. I remember sasa hii siku yenye atakufa ilikuwa tarehe 16 January 2018.
Hai, Grace, tushikilie hapo. Tushikilie hapo, tunaarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni. Mtazamaji, kama unavyosikia Grace anasema kwamba masaibu yalitoka nyumbani, yakatoka kwa mume wake, akawa anamfuata, yani kila masaibu yanamfuata kila mahali anapoenda. Lakini kuna kitu kimoja nimeweza kujifunza kutoka kwa Grace tangu aanze kuzungumza ni kwamba kile kitu wazazi wanafanya kina ripple effect kwa wale watoto. Kwa hivyo watu wajichunge sana. Baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, tutarudi na mengi zaidi, lakini ukiwa una swali lolote kwa Grace, nambari ya rafa ni 22422. Usiende mbali.